Tunafanya kazi na taasisi mbalimbali pamoja na watu binafsi. Kampuni yetu ina mikataba na makampuni tofauti tofauti locally na international kutegemeana na nature ya equipments. Equipment tukishazi collect toka kwa generator wa e-waste, tunazileta hapa, tunazipima, then tunazifanyia dismantling. Unapofanya dismantling unapata fractions zenye nature tofauti tofauti. Unaweza ukapata plastic, unapata chuma, unapata labda cast iron, unapata aluminium, unapata copper, unapata battery. Na battery nazo ziko kwenye category mbili. Kuna battery zinaitwa lead acid battery ambazo mara nyingi tunazipata kwenye minara ya simu, lakini kuna lithium ion battery, ni battery ambazo tunazipata kwenye simu, kwenye laptop, lakini pia kwenye communication equipments fulani pamoja na solar zinakuwa na lithium ion battery ambazo sasa recycling yake nayo inatofautiana kutegemeana na nature ya kitu chenyewe. Kwa mfano kama vyuma, vitu vyenye asili ya chuma tunavirecycle hapa locally kwa sababu viwanda vingi vya hapa vina accept chuma. Kwa mfano kama aluminium, kuna viwanda vya aluminium, chuma kuna viwanda vya chuma hapa. Kwenye equipment labda kama simu au kompyuta au laptop, kuna vitu kama lithium ion battery ambazo tuna kampuni moja inaitwa BNBVA ya Ubelgiji ndio tuna ship zile lithium ion battery kwa ajili ya recycling. Lakini pia kuna printed circuit boards. Printed circuit boards tunaziship kwenda Ubelgiji. Pia kuna kampuni moja inaitwa Umico ambao tuna mkataba nao. Lakini vitu kama battery tunaubia na kampuni moja inaitwa Okiplast, iko Vingunguti hapa industrial area. Wale wana plant ambayo ina recycle lead acid battery 100%, ambao wanatengeneza lead ingots na zile plastic casing, wanatengeneza mikeka ya plastic, nafikiri nitawaonyesha, na lead ingots nitawaonyesha. Lakini pia pale pana plant ya copper ambapo wanatengeneza copper rods, na sasa hivi wamefunga mitambo ambayo watakuwa wanatengeneza waya mbalimbali hata za matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo ni kiwanda kimepanuka kidogo, kwa hiyo wana uhitaji wa copper. Kwa hiyo copper ukipelekwa pale inakwenda pale inayeyushwa, wanatengeneza copper rods, wanatengeneza waya mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Isipokuwa tuna challenge na vitu vingine ambavyo hatujapata solution mpaka sasa. Si kwamba hatujapata solution Tanzania, hiyo ni international. Kuna plastic inaitwa ABS. Nitakwenda kuonyesha kwenye container hapo, ziko plastiki ambazo hata nyinyi mnazijua. Kwa mfano plastiki ambayo casing, kwa mfano unaona kama ya kompyuta kama hiyo, hicho kioo casing yake au kioo chake, au vile vioo vya zamani vile vya CRT, bado solution yake hatujaipata wapi tuta dispose. Kienda pale kwenye store yetu tutavikuta viko na tunavihifadhi tu, hatuna kwa kupeleka. Na hiyo plastic inaitwa ABS plastic ambayo nayo tunaifanyia storage. Lakini kuna vitu vingine kama fiber optic cables, nazo tunazo nyingi sana ambazo nazo hatujapata ufumbuzi wake. Tunatafuta ufumbuzi pia kitaifa na kimataifa kujua ni recycling yake inafanyikaje. Ingawa kwa kesi ya labda ya ABS plastic, ABS plastic nchi zingine wananunua, ingawa sasa pesa ambayo wananunua ni yani gharama ya kuiandaa na kuisafirisha haitakulipa, kwa sababu ni lazima uzisage ziwe kwenye particles ndogo ndogo kama punje ya mchele hivi, na ukizishipu mpaka huko unakuta pesa ambayo unakwenda kulipwa ni ndogo sana. Kwa hiyo actually tunafanya collection ya vitu vyote vyenye nature ya namna hiyo na tunahakikisha vyote vinakuwa recycled, lakini katika vile ambavyo hatujapata solution yake tunaendelea tu kuvipai. Tutakwenda kuonyesha baadhi ya hivyo vitu, na hata mkienda kwenye facility yetu ya zamani ya kule Pugu tunazo tani kadhaa za lithium ion battery, kama tani 15 ziko pale.
Ambazo tumesaini mkataba mmoja na kampuni moja ya Ubelgiji. Tunaendelea kuzungumza nao ili watufanyie packaging, watutumie packaging material, kwa sababu zile packing yake huzisafirishi kama betri za kawaida. Zina special packing material kwa sababu ni explosive. Unaona? Mfano wake nitawaonyesha, ziko hapa ndani.
Ya, labda Mzee Chilambo, kwa sababu umezungumzia hayo na umetaja shughuli ambazo mnazifanya.